Uhali gani mtazamaji wa Global TV, leo ikiwa ni tarehe 13 ya mwezi wa 12 mwaka 2022, mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Babas nikiwa na ripoti kutoka katika viunga hivi vya kituo jumuishi cha utoaji haki hapa Arusha, ambapo zipo mahakama kadhaa ikiwemo mahakama kuu, mahakama rufaa, mahakama ya hakimu mkazi na mahakama ya wilaya. Na kikubwa ambacho tunaendelea nacho hapa ni kuripoti shauri ambalo ni rufaa namba 155 DPP dhidi ya Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake, ambapo rufaa hii inatokana na hukumu iliyotolewa tarehe 10 ya mwezi wa 6 mwaka 2022 katika shauri namba 27 mkwaju mwaka 2021, ambao ilikuwa ni shauri la uhujumu uchumi. Lengai pamoja na wenzake sita walikuwa wanashtakiwa kwa kujipatia kiasi cha fedha milioni 90 kwa mfanyabiashara Francis Mroso kinyume na sheria. Katika shauri hilo kwenye hukumu, Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita walishinda katika hukumu hiyo. Ndipo siku ya jana kwa mara ya kwanza rufaa namba 155 ambayo inatokana na hukumu hiyo ikiletwa katika mahakama ya rufaa kanda ya Arusha, huku baadhi ya washtakiwa waliopo kwenye shauri la kwanza kwa maana lile la awali wakiwemo, lakini pia mmoja akiondoka kwa maana akiondolewa ambaye ni Watson Mahumangi. Sasa kwa siku ya leo warufani ambao wamefika mahakamani ni wawili tu, wa kwanza akiwa ni Lengai Ole Sabaya na wa pili akiwa ni Sylvester Nyego, huku warufani wengine hawafahamiki walipo, akiwemo Enoki Togolani, lakini akiwemo John Odemba, Nathan Msuya pamoja na Jackson Lamweli Macha. Kwa hiyo kwa leo warufani wawili tu walikuwa mahakamani, huku Sylvester Nyego akitokea nyumbani, wakati Lengai Ole Sabaya akitokea magereza. Kwa maana ya kwamba hadi sasa hivi sheria inamtafsiri Sylvester Nyego kama ni mtu huru, hata baada ya leo pia ataondoka na kuelekea nyumbani kama ambavyo nitakujuza. Leo baada ya mheshimiwa jaji anasikiliza shauri hili, Mheshimiwa Salma Magimbi pamoja na mawakili upande wa jamhuri wakiwa ni mawakili sita ambao ni waandamizi wakiongozwa na wakili Patrick Mwita, huku mawakili upande wa warufani wakiongozwa na wakili Moses Mauna, lakini pia alikuwepo wakili Fauzia Mustafa, Fidoloni Gwemelo na wakili Sylvester Kahunduka. Kwa hiyo timu ya mawakili ikawa imekaa pale mbele kwa ajili ya kuendelea kusikiliza taratibu ambazo mahakama inaeleza kupitia Jaji Salma. Katikati ya mahakama alisimama Moses Mauna ambaye ni wakili wa mrufani wa kwanza ambaye ni Lengai Ole Sabaya, akaeleza mahakama kwamba kupitia kifungu cha sheria cha mwenendo wa makosa ya jinai namba 379 kifungu kidogo cha kwanza kinaeleza kwamba rufaa inapaswa kukatwa ndani ya siku 45, na kwa namna ambavyo shauri hilo limeletwa mahakamani, kwa maana rufaa hiyo kuletwa mahakamani, zimezidi siku 14 kama sio siku 13, kwa sababu kesi hiyo hukumu yake ilitoka tarehe 10 ya mwezi wa 6 mwaka 2022. Wakili Moses Mauna katika kukazia hoja yake hiyo ambayo alisimamia katika kifungu cha sheria cha mwenendo wa makosa ya jinai namba 379 kifungu cha kwanza B, alieleza kwamba sheria hiyo kama ambavyo huwa inataka kwamba shauri hilo lifunguliwe ndani ya siku 45, ukiweka siku zote ambazo kuanzia hukumu imetoka, kusubiria hukumu, kutumiwa notisi ya kuelezea hukumu, ukijumlisha siku zote hadi siku ambapo shauri hili limeletwa mahakamani zimeshapita siku 59 kama sio siku 58, na ukitoa siku ambazo labda walikuwa wanasubiria nakala ya hukumu zinakuwa zimezidi siku 14 ama siku 15 baada ya siku 45 ambazo zinatafsiriwa na sheria hiyo ya mwenendo wa makosa ya jinai. Hivyo akaiomba mahakama kupitia sababu hiyo waifutilie mbali rufaa hiyo na kueleza kwamba kigezo pekee cha kuchelewa nje ya muda, hata ingekuwa siku moja tu ama mbili tu, ilikuwa inapaswa kabisa au inatosha kabisa mahakama kufanya maamuzi ya kuitupilia mbali. Akatoa mifano ya baadhi ya kesi ambazo mahakama kuu ziliwahi kufanya hivyo katika rufaa mbalimbali baada ya kufunguliwa nje ya muda. Hoja nyingine iliyoibuliwa na wakili Moses Mauna ambayo alitaka kuishawishi mahakama iondolee mbali na kufutilia mbali rufaa hii katika mahakama, alidai kwamba kukosekana kwa aliyekuwa mshtakiwa wa tatu katika shauri la msingi ambaye ni Watson Mahumange kwenye rufaa hii ni miongoni mwa dosari ambazo zimewasilishwa katika rufaa hii ambayo inaweza ikaishawishi mahakama au ikaifanya mahakama kufanya maamuzi ya kuitupilia mbali kwa kusimamia sheria. Kwenye nakala ya nia kukata rufaa ambayo walipatiwa wenyewe nakala yake tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2022 inaeleza kwamba mwendesha mashtaka mkuu wa serikali yani DPP amedhamiria kuwakatia rufaa watu saba akiwemo Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake. Lakini nakala hiyo ambayo imeletwa mahakamani hapa pamoja na sababu za rufaa.
Zina watu sita, huku aliyekuwa mshtakiwa watatu katika shauri la awali ambaye ni Watson Maumange haonekani kwenye listi hii, na kudai kwamba nakala ya rufaa iliyoletwa mahakamani hapa ni tofauti kabisa na nakala ambayo wao walipatiwa tarehe 24 ya mwezi wa 6 mwaka 2022, ambayo pia ndiyo iliyopelekwa mahakamani kusajiliwa. Miongoni mwa dosari ambazo zimewasilishwa katika rufaa hii ambayo inaweza ikaishawishi mahakama au ikaifanya mahakama kufanya maamuzi ya kuitupilia mbali kwa kusimamia sheria, hasa katika kifungu cha sheria cha mwenendo wa makosa ya jinai nambari 389 kifungu kidogo cha kwanza, ambacho kinaeleza kabisa kwamba ili mtu au mrufani atolewe kwenye rufaa, anayemkatia rufaa hiyo katika mahakama anapaswa kutoa maelezo ambayo atayapeleka mahakamani kwa msajili wa mahakama, lakini pia kuwaeleza wale wote ambao wanahusika kwenye mwenendo wa shauri husika kwamba fulani hayupo kwenye shauri hilo kwa sababu ambazo yeye ameziona zinafaa, kitu ambacho hakikufanyika na mwendesha mashtaka mkuu wa serikali, kwa sababu kwenye nakala ya kukata rufaa jina la Watson Maumange ambaye alikuwa ni mshtakiwa wa tatu linaonekana, lakini kwenye petition of appeal, yani kwenye hoja zinazokatiwa rufaa, jina la Watson Maumange halijaorodheshwa kama miongoni mwa watu ambao wanakatiwa rufaa. Wakili Moses Mahuna akadai kwamba kutokana na dosari hiyo pekee pia mahakama ina nguvu ya kufutilia mbali rufaa hiyo ambayo imeletwa mbele ya mahakama kwa sababu inakosa sifa kwa misingi ya kukiuka taratibu za kisheria zinazopaswa kufuatwa wakati wa kufungua rufaa. Baada ya maelezo hayo, jaji anasikiliza shauri hili Mheshimiwa Salma Magimbi akatoa nafasi kwa mawakili upande wa jamhuri ambao wapo kwa ajili ya kumtetea mwendesha mashtaka wa serikali yani DPP kupitia kwa wakili Kilanja ambaye ni Patrick Mwita alisimama katikati ya mahakama na kueleza kwamba anakubaliana na karibia hoja zote za Moses Mauna kuhusiana na tarehe na siku ambazo ameziorodhesha mahakamani, ikiwemo siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 6 mwaka 2022 kwamba ni kweli ilikuwa ni siku ya hukumu, huku siku ya tarehe 24 ya mwezi wa 6 mwaka 2022 ni kweli ni siku ambayo wao walipeleka nakala ya nia ya kukata rufaa. Lakini pia akaeleza kwamba siku ya tarehe 28 ya mwezi wa 10 mwaka 2022 ni kweli kwamba ndo siku ambayo wao walipeleka petition of appeal, yani hoja ambazo wao wamezikatia rufaa katika mahakama. Hivyo akadai kwamba mlolongo wa siku zote ambazo Moses Mauna kaziongea katika mahakama hii yuko sahihi, lakini changamoto iliyopo ni namna ambavyo ameshindwa kuitafsiri sheria hiyo ya mwenendo wa makosa ya jinai inayoelezea masuala ya ukomo wa muda ambayo alieleza hapa mahakamani kwamba ni namba 379. Kisha akaeleza mahakama kwamba katika masuala ya ukomo wa muda, sheria ya ukomo wa muda katika sura namba 89 marejeo ya 89 kifungu cha 19(1) na kifungu cha 19(2) cha sheria hiyo ni tofauti na sheria iliyotumiwa na wakili Mauna. Hivyo akaeleza mahakama kwamba kupitia vifungu hivyo alivyovisoma mahakamani hakuna tafsiri ya moja kwa moja ambayo inaeleza kwamba muda utaanza kuhesabiwa kuanzia siku ambapo hukumu itakapokuwa imetolewa. Na kuhusu kwa Watson Maumange kutokujumuishwa kwenye shauri hili kama miongoni mwa waliokatiwa rufaa na mwendesha mashtaka mkuu wa serikali, wakili Mwita alieleza kwamba mwenye maslahi na kesi hii ni mwendesha mashtaka wa serikali, yani DPP. Yeye ndiye anayeamua kuona ni nani ambaye anapaswa kumkatia rufaa na ni nani ambaye anaona kwamba hakuna haja ya kumkatia rufaa, na wao hawapangiwi wala hawashawishiwi ni mtu gani ambaye anapaswa au aamuliwe kumkatia rufaa. Hivyo akaeleza kwamba sababu ambazo zinaelezwa na wakili Moses Mauna kwamba jaji atupilie mbali shauri hili na alifute kabisa mahakamani hazina msingi, na hivyo akaiomba mahakama kuendelea na taratibu za kuendelea kusikiliza rufaa hii katika mahakama hii ya rufaa kanda ya Arusha. Wakili Patrick Mwita alimaliza kwa kueleza kwamba notisi ya appeal wao wakati wanaiandaa walikuwa wanaiandaa kulingana na idadi ya washtakiwa waliokuwa katika kesi, lakini kilichokuja kuamua ni nani ashtakiwe na nani asishtakiwe kimetokana na nakala ya hukumu ambayo walikuwa wanaisubiria itoke mahakamani. Kwa hiyo kilichoanza kuandaliwa kilikuwa ni notice of appeal, huku wakiwa wanasubiria kurudi kwa nakala ya hukumu na mwenendo wa hukumu ili wajue ni nani wanamshtaki na nani asishtakiwe. Ndio sababu pekee iliyopelekea Watson Maumange, mwendesha mashtaka mkuu wa serikali, kuona hana sababu kutokana na namna ambavyo hukumu ilikuwa imetoka.
Wakili Abdalla Chavula alikuwa ni miongoni mwa mawakili ambao walikazia hoja za Patrick na kueleza kwamba ni sahihi kabisa kwa kile ambacho amekifanya na hakuna makosa yoyote ya kisheria ambayo yamefanyika katika kuleta rufaa hiyo na kuiomba mahakama iendelee na zoezi hilo. Kijiti kikarudi tena kwa mawakili upande wa warufani, kwa maana wanaotetea watu waliokatiwa rufaa. Moses Mauna akasimama mbele ya mahakama na kuendelea kusimamia hoja zake hizo akidai kwamba kuna ukiukwaji wa taratibu katika kuleta rufaa hiyo na kuiomba mahakama, huku akisoma baadhi ya kesi ambazo ziliwahi kuamliwa kwa namna hiyo na kudai kwamba mahakama ifanye maamuzi ya kuiondoa kabisa kesi hiyo katika mahakama hii ya rufaa kwa kuwa taratibu za kufungwa kwake rufaa hizi hazijafuata utaratibu wa kisheria. Mheshimiwa Salma Magimbi akaandika hoja za pande zote mbili, kisha akaeleza kwamba mahakama itatoa majibu ya kile ambacho kinabishaniwa kisheria na mawakili wa pande zote mbili kwa siku ya kesho ambayo ni tarehe 14 ya mwezi wa 12 mwaka 2022. Baada ya amri hiyo ya mahakama, Jaji Salma Magimbi akailisha shauri hili hadi siku ya kesho ambayo ni tarehe 14 ya mwezi wa 12 mwaka 2022. Hadi tunaondoka katika viunga hivi vya mahakama, tofauti na Lengai Ole Sabaya na Sylvester Nyegu, warufani wengine au waliokatiwa rufaa wengine hawajaonekana katika viunga hivi vya mahakama wala kwenye chumba cha mahakama, na taarifa zao pia hazijawasilishwa mahakamani. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas. Kwa heri.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.